Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barojist Andrew bana mwanzo wa mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Baba Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegadala hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala, lakini baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana kuwajibu hapa, namzungumzia Q Chief pamoja na TID baada ya kuzungumza kusema kwamba ngoma zao hawahitaji zipigwe pale Wasafi, kwa maana kwamba Wasafi wamekuwa wabaguzi sana, kwa maana kwamba wao wamekaa wakisubiri hii media bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Clown FM pamoja na Clown TV, endapo kama zitakuwa hewani basi wao ndio watapeleka ngoma zao pale. Endapo kama Wasafi watapiga ngoma ya TID au bwana mkubwa Q Chief, basi wataenda kuwashtaki. Ni tukio ambalo lilitrend sana baada ya kauli ambayo ameizungumza Will hawa bana. Hapa namzungumzia Q Chief legend pamoja na ndugu yetu TID. Hawa ni ma legend wa muziki wa Bongo Flava bwana. Enzi hizo wamekuwa wakitrend sana na ngoma zao ambazo zilikuwa zikibamba sana kipindi hicho, lakini sasa kumekuwa na sintofahamu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Q Chief pamoja na TID kupinga kusema kwamba hawataki ngoma zao zipigwe kwenye media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na tulimsikia ndugu yetu Q Chief naye pia alishawahi kuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz wana beef kubwa, na hii ni kutokana na yeye kumdai Diamond Platnumz pesa zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo alimdhulumu kipindi kadhaa, wiki kadhaa huko zilizopita, ambapo walikuwa na ukaribu, kwa maana kwamba kuna biashara ambayo alikuwa anafanya baina ya ndugu yetu hapa namzungumzia Q Chief pamoja na ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa labda hii ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Will hawa bana kusema kwamba hawataki ngoma zao zipigwe kwenye media bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, tunaona ndugu yetu Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akiwazungumzia vibaya wale wote ambao wanamzungumzia Diamond, na ndio hiyo kazi ambayo inamweka mjini. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimezungumzwa na wawili hawa, kiukweli ameona awatolee povu juu ya haya ambayo anaendelea na kusema kwamba hata kama ngoma zenu zisipopigwa kwenye media ya Wasafi, kwani hivi sasa kweli kuna mtu ambaye atakaa asikilize ngoma ya TID? Hivi sasa kuna mtu ambaye atakaa kweli asikilize ngoma ya Q Chief ambaye tayari zilishapita muda mrefu? Kwa hiyo hatuoni sababu ya wao sisi kupiga ngoma zao kwenye media yetu, kwa sababu hii media bwana inapiga ngoma za wasanii ambao chipukizi bwana, sio ngoma, amini, sio wasanii hao ambao wamepitwa na wakati. Hata mimi nilipitwa na wakati, lakini hivi sasa nipo naondoka na miondoko hii ya hivi sasa, na ndio maana Wasafi amekuwa akipiga ngoma zangu kwenye media. Kwa hiyo Wasafi hata kama wao wasingezungumza, sisi tulishapanga kutopiga ngoma zao muda mrefu, kwa sababu tayari walishapitwa na wakati, na tulipanga kupiga ngoma zao kwenye zile TBT siku ya Alhamisi. Kwa hiyo hata kama amekataa, basi hatutopiga kabisa, na watambue kwamba Wasafi Media ndio media ambayo inatazamwa na watu wengi sana hapa nchini Tanzania, ni media ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo endapo kama wamekanusha kupiga ngoma zao kwenye media yetu, basi wafahamu ya kwamba hawataweza kwenda popote pale, kwa sababu nimesikia siku kadhaa zilizopita bwana walitangaza kwamba wanazindua sijui bendi yao, na ni bendi ambayo sidhani kama itafika popote pale, kwa sababu labda viuno ambavyo wanakatika kwa mitandao ya kijamii ndio hivyo ambavyo watu watavifuatilia, lakini ukweli ni kwamba hawa wasanii hivi sasa soko lao limeshapita, wanajitahidi tu kutumia nguvu ili kusimama kwenye trending, lakini ukweli ni kwamba hawana soko hivi sasa. Na tulisikia siku ya juzi bana ndugu yetu TID alikuwa ametafuta ugomvi na Abigail Chams, na hii tunafahamu na tunajua kwamba wametengeneza ili kumpaisha ndugu yetu TID ili afike mjini. Sasa kama anazozana na kwenye mitandao ya kijamii na mwanamke, au kama amemuomba mwanamke ili aweze kumpushi kwenye kazi zake, unadhani kwamba sisi tutapiga ngoma zake kwenye media yetu? Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza, sisi tuko tayari kwamba hatutaweza kupiga ngoma zao kwenye media zetu, na wasahau kwamba sisi kama Wasafi tutapiga ngoma zetu kwenye media. Na kwenye matamasha yetu ambayo tulikuwa tumeandaa, tulikuwa tumeweka kwenye listi na tunawatoa mara moja, kwa sababu tuliona ni watu wa muhimu, lakini ukweli ni kwamba tulitaka sisi kuwaheshimisha tu, kwa maana kwamba ni wasanii wa muda mrefu, wameubeba muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu. Lakini kwa haya ambayo ameyazungumza, kiukweli hata ile listi ambayo tumeiweka katika swala zima la hii Wasafi Festival ijayo, basi tunawatoa kabisa kabisa na wala hataweza kupanda jukwani, waendelee kujiongoza wao wenyewe. Sisi Wasafi bwana hatubembelezi wasanii. Endapo kama tunamuona msanii anakuwa anaanza kulinga na kunata, basi huwa tunaachana naye. Hebu waangalie ma legend wenzao ambao walikuwa chini yetu, kwa maana kwamba alikuwepo ndugu yetu hapa namzungumzia Juma Nature, lakini alipoanza kulinga tayari walishampiga kibuti, hivi sasa amekuwa kimya. Kwa hiyo Wasafi bana, endapo kama inaamua kukubeba inaweza kukubeba kwa sababu inafuatiliwa na watu wengi, lakini kama inaamua kukuacha bana, huwa inakuacha na unapotea kweli kweli. Kwa hiyo kwa hao ambao ameyazungumza haya, basi tunaunga mkono na sisi hatutaweza kupiga ngoma zao kwenye media yetu. Haya maneno ambayo ameyazungumza ndugu yetu hapa, namzungumzia Chao bwana mkubwa Diamond Platnumz Baba Levo, akimtetea Diamond juu ya hawa ambao wanazungumza kusema kwamba ngoma zao zisipigwe kwenye media ya bwana mkubwa Diamond. Lakini lingine ambalo alizungumza ndugu yetu Baba Levo ni kucheka sana na kushangaa ni milioni 500 zipi ambazo anazungumzia Q Chief kwa bwana mkubwa Diamond, kwa kazi zipi ambayo amefanya wakati Kati ya kwamba tulimuita kwenye show tulitaka tumpe 500,000, alitetemeka vibaya mno. Sasa hizo milioni 500 Diamond Platnumz yeye alimpampa vipi? Ni kitu ambacho amekuwa akijitengenezea tu kiki ili waweze kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii kupitia Diamond, lakini kweli ni kwamba hana pesa yoyote ambayo anamdai Diamond na wala hana chochote ambacho amefanya na Diamond ambacho kimepelekea kusababisha kumpatia pesa hiyo. Wewe ushangae tu 500,000 tu zilitaka kumtoa ulimi nje na macho alimtoka, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa anajihusisha sana masuala ya mapombe. Kwa hiyo hii pesa iliweza kumfanya yeye aweze kuenjoy. Sasa ametengeneza mazingira ya kugombana na Diamond, basi afahamu ya kwamba lazima atapotea na hana pesa ambayo anamdai Diamond, na vile vile ngoma zao wote wawili atatopiga kwenye media zetu za Wasafi kama wao walivyozungumza. Hayo ni maneno ambayo amezungumza ndugu yetu Baba Levo kuambia ukweli ndugu yetu Q Chief pamoja na TID. Hawa ni malegend wa zamani wa muziki wetu wa Bongo Flava, juu hiki ambacho kinaendelea kumtoa jamii cha wao kupinga kusema kwamba hawataki ngoma zao zipigwe kwenye media ya Wasafi kwa sababu wamekuwa na ubaguzi, wanasubiri media bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Crown Media, kwa maana kwamba Crown FM pamoja na Crown TV, hizo ndizo ambazo zitakazokuwa zinapiga ngoma zao, kwa maana kwamba TID pamoja na ndugu yetu hapa namzungumzia Q Chief bana, ambaye alimsifia sana ndugu yetu Alikiba kwa uamuzi ambao ameufanya na kusema kwamba atakuwa ni mtetezi wa wanyonge, kwa maana kwamba ngoma zao atazipeleka huko. Nasema kwamba hiki ambacho wamezungumza ndugu yetu Q Chief pamoja na bwana mkubwa TID za kutopiga ngoma zao kwenye media bwana mkubwa Diamond Platnumz, unadhani kwamba wapo sahihi? Kwa maana kwamba kwa muziki wao ambao wanaupiga hivi sasa, unadhani kwamba kuna watu ambao kweli watawafuatilia endapo kama ataenda kupiga kwenye media changa na wala si media bwana mkubwa Diamond Platnumz? Drop ya comment hapo chini, tutakutana na video. Hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Tunacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia na turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.